Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Jumatatu ya tarehe 10 Juni 2019 mwaka C wa Kanisa, inayotoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Katika Injili tutasikia Yesu akiwafundisha wanafunzi kuhusu heri nane. Dhamira kuu ni kujitahidi kuishi kwa mujibu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, karibuni tusikilize Injili. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Katika Injili tumesikia Yesu Kristo akiwafundisha wanafunzi juu ya heri nane. Wapendwa, ufafanuzi msingi wa heri katika Kiswahili upo katika nyanja kuu mbili, ambapo uwanja wa kwanza ni heri katika maana ya nomino au jina. Uwanja wa pili ni maana ya heri katika maana ya vielezi. Heri katika maana ya nomino au jina una maana mbili. Maana ya kwanza ni hali ya amani na maana ya pili ni baraka au fanaka. Hali kadhalika heri katika uwanja wa vielezi nao una maana mbili, ambapo maana ya kwanza ni bora na maana ya pili ni afadhali. Hivyo wapendwa, uwanja wa nomino au jina ndio unaoonekana kutumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wapendwa, taifa la Mungu, Yesu Kristo anapotumia neno heri mintarafu baraka au fanaka, anatufundisha kuwa heri anayekuwa na jinsi ya baraka au fanaka, mtu yule anayeishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mtazamo huo, Yesu anaposema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao, tujue kuwa umaskini wa roho si wa kipato. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwa wana baraka wale wenye kutamani na kujitahidi kuishi kwa mujibu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tunu itakayotufikisha mbinguni. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kupatanisha ina maana ya kuleta uhusiano mwema baina ya watu wawili, jamii au mataifa mawili au zaidi yenye mitazamo au fikra tofauti. Hivyo afanyaye upatanisho humpendeza Mungu na hatimaye ataitwa mwana wa Mungu. Wapo watu ambao badala ya kupatanisha wanavuruga na badala ya kukusanya wanatawanya. Watu hawa wasipoacha tabia hizo, Yesu Kristo anasema wanaweza kukosa kuitwa wana wa Mungu. Hivyo ili kuitwa wana wa Mungu, yatufaa kuwa wapatanishi, kuleta uhusiano mwema baina yetu. Ndugu zangu, Mzaburi katika Zaburi ya 133 aya ya kwanza ameandika, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huzuni anayoizungumzia Yesu Kristo Ni ile ya kusikitika kuhusu dhambi. Kwa wenye sikitiko hili, Bwana wetu Yesu Kristo anasema watafarijiwa. Anayesikitika au kuumia kuhusu dhambi atafanya toba na hatimaye ataweza kusamehewa na kufurahi. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kuudhiwa kwa ajili ya haki ni kukasirishwa juu ya mastahili ya mtu husika. Kukasirishwa huko kwaweza kuletwa kwa dhuluma za haki msingi. Kwa mfano, watu wengine wanatumia unyonge wa wanyonge kwa kujinufaisha kwa manufaa yao binafsi. Hata kanisa na viongozi wake wanashutumiwa, na furaha ya washutumu hawa ni kuona kanisa linadhoofika. Wapendwa, hata tukutanapo na changamoto za maisha tusikate tamaa, alimradi tunalolifanya linampendeza Mwenyezi Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wapendwa, kuwa na moyo safi si swala la kuwa msafi moyo kwa njia za teknolojia za kimashine, bali ni kujitahidi kuishi kwa kadiri ya mapenzi yampendezayo Mwenyezi Mungu na kwa kadiri ya ahadi zetu za ubatizo. Tukijitahidi katika hili, ndipo Bwana wetu Yesu Kristo anasema tutamuona Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Njaa na kiu ya haki si tu vyakula na vinywaji, bali ni njaa ya kiroho. Ndugu zangu, wale wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitafakari na kuliishi, wanaoepuka uonevu, dhuluma, ubaguzi na rushwa, hawa ndio Bwana wetu Yesu Kristo anaosema watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Rehema maana yake ni neema au huruma. Wapendwa, wenye huruma nao watahurumiwa vile vile. Huruma ni jambo pana ambalo laweza kuwa na maana ya kumsaidia asiye nacho, kuwa na upendo wa kindugu kwa muhitaji au kushiriki mateso ya kwake. Ndugu zangu, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema, si wote ambao tunaweza tukawasaidia wenzetu kwa kiwango cha juu, isipokuwa kile tu kidogo tulicho nacho, kila mtu anaweza kumsaidia mwenziwe kwa hali ya upendo. Hivyo wapendwa, tukihurumiwa nasi kadhalika tutahurumiwa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wapendwa taifa la Mungu, upole anaosema Yesu Kristo si tu unyamavu au kimya, bali ni busara na hekima. Kama ilivyo ada, wapendwa, tunaishi katika jamii. Ndani ya jamii si wote tutakao kuwa sawa, la hasha, bali tutatofautiana kutokana na sababu mbalimbali, aidha za kimalezi ama mazingira na kadhalika. Hivyo yatupasa kusameheana, kuhurumiana na kuvumiliana kasoro zetu. Ndugu taifa la Mungu, tunapaswa kufurahi hata tukitendewa mabaya kwa ajili ya Mungu, kwa maana hapo tutapata baraka kwa Mungu wetu. Ndugu zangu, kupata heri hizi katika maisha yetu ya kila siku kwa nguvu zetu wenyewe ni ngumu sana. Hivyo yatupasa kumwomba Mwenyezi Mungu, na nawaalika tumwombe Mwenyezi Mungu kwa nguvu zetu zote atuzidishie neema ili tupate kuyaishi yampendezayo. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 13 ameandika, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateri Arnold Florence Mtembezi wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwaka wa 3 wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Jimbo Katoliki Bukoba.